Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi mjini Morogoro kujiandaa na mechi dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu utakaopigwa katika uwanja wa Taifa siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 4 2018. Taarifa kutoka katika kambi hiyo zinaeleza kuwa wachezaji waliokuwa majeruhi ambao ni Ibrahim Ajibu pamoja na Andrew Vincent Dante wameendelea kuimarika kufuatia kuungana wenzao tangu Jumatatu wakifanya mazoezi pamoja. Ukiachana na wawili hao, Donald Ngoma ambaye alikuwa ni majeruhi wa muda mrefu ameungana pia na kikosi hicho cha Yanga huko mjini Morogoro akijinoa kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Ngoma ambaye alikuwa na majeruhi kwa muda mrefu sana hajakuwa na msimu mzuri kutokana na kuuguza majeraha yake kwa muda mrefu, kitu ambacho kimesababisha akosekane kwa muda mrefu sana dimbani hadi baadhi ya mashabiki ama wapenzi kusema kwamba hana faida yoyote katika klabu hiyo na hivyo tu angeweza kuondoka, lakini sasa ameweza kurejea. Vile vile Amissi Tambwe naye Mrundi huyu kutoka kule Burundi, naye sasa hali yake imeimarika na yeye vile vile ameungana na klabu ya Yanga huko mkoani Morogoro katika kambi hiyo ambayo wanajiwinda na mchezo dhidi ya Simba hapo siku ya Jumapili. Kumbuka tu kuwa Amissi Tambwe ndiye alisababisha mpaka Simba wakang'oa viti katika uwanja wa Taifa baada ya kufunga goli ambalo lidaiwa kuwa alishika na mkono. Hivyo hadi leo Simba ana kumbukumbu na mchezaji huyu ambaye aliweza kuwadhuru na kusababisha hata hivyo Simba akakosa ubingwa. Kuhusiana na swala la Obrey Chirwa, mara baada ya vyombo vya habari kuripoti kuwa Obrey Chirwa ana kadi tatu za njano, hivyo kwa mujibu wa kanuni za ligi anatakiwa kukosa mchezo mmoja unaofuata ambao utakuwa ni dhidi ya Simba. Kwa mujibu wa meneja wa Yanga Sports Club Hafidh Saleh, inaonyesha kwamba mchezaji huyo ana kadi moja tu ya njano, hivyo katika mchezo huo ataweza kucheza mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo muhimu kabisa kwa klabu zote mbili, upande wa Yanga na upande wa Simba. Hivyo inaonyesha kabisa kuwa jeshi kamili lote la Yanga liko kamili kamili, kwamba hakuna mchezaji ambaye hadi sasa yuko majeruhi na wachezaji wote wapo kambini. Hivyo kwa upande wa Yanga ni habari njema kabisa, kwa sababu wachezaji wote mwalimu atakuwa na uhakika wa kuweza kuwatu. Hivyo itakuwa ni kazi tu kwa mwalimu kuamua kwamba mchezaji gani acheze na nani asicheze, kwa vile wachezaji wote wako katika hali nzuri na hata wale majeruhi wameweza kurejea. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates mbalimbali za kimichezo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.